We Mbalamadi, ni kitu gani hicho unafanya hapo?
Ah, baba, si nilikwambia shuleni kuna michezo ya kuigiza, na kama nakumbuka alikwambia mimi nacheza kama mganga. Kwa hiyo hii ni scene nimepewa nifanye mazoezi, ndio nipo hapa nifanyia mazoezi.
Sini umepewa? Kwa hiyo ndio uje uchezee kwenye nyumba za watu. Unafikiri wenyewe wakikuta watajua kama unafanya michezo ya kuigiza hapo? Toka hapo nenda nyumbani.
Hata hivyo Kasongo, na zawadi yako. Hii hapa. Hii ni kadi ya benki na nimeifungua mahususi kwa ajili yako. Kwa hiyo kuanzia sasa nitakuwa na kuwekea pesa humu, ila sitokukabidhi hii kadi mpaka pale utakapofikia umri wa mtu mzima anayejitambua. Na hata ukifikia huo umri wa utu mzima na kujitambua, ila kama utakuwa hufanyi vizuri shuleni, sitokukabidhi hii kadi. Kwa hiyo njia pekee ya mimi kukukabidhi hii kadi, unatakiwa uwe unaendelea kufanya vizuri shuleni katika kipindi chote unachosoma. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya vibaya shuleni, mimi sitokukabidhi hii kadi. Kwa hiyo njia pekee ya mimi kukukabidhi hii kadi, unatakiwa unafanya vizuri shuleni kama unavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo nataka uendelee na mwenendo huo huo mpaka pale utakapomaliza masomo yako. Kwa hiyo naomba uendelee kufanya vizuri hivyo hivyo, na mimi nitaendelea kukuwekea pesa kwenye kadi yako mpaka pale wakati wa kukukabidhi utakapofika.
Asante sana kaka. Kiukweli una moyo wa kitofauti sana. Yaani kiukweli kuna muda hadi najisahau. Najikuta kama vile niko na mzazi wangu wa kunizaa. Na kuhusu kusoma, hata usiponiahidi zawadi, mimi nitafanya vizuri. Kwa hiyo nikutoe hofu kaka. Hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Na ninakuahidi nitafanya vizuri ili ujivunie mimi.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine? Natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwenzio ananyanya. Sasa kwa nini tushishe kuliko kuporana? Hata vitu vyote kwenye dunia viwe vya kwako, havitokuwa na ladha kama utakuwa peke yako. Hivyo kwa vyovyote ulivyoheshimu na wenzako, kwa sababu bila uwepo wao hauna maana uwepo wako. Tupendane, tuhurumiane, tusaidiane, kwa sababu bila uwepo wetu uwepo wako si chochote. Tuhurumiane, tusaidiane, kwa sababu bila uwepo.
Safi. Una uhakika huu ni unyoya wa Joa?
Ndiyo mama, ni unyoya wake. Nilichota muda mchache tu baada ya yeye kupita.
Umefanya kazi nzuri Cheusi. Sasa hapa palipobaki niachie mimi. Nitahakikisha Joa anaondoka na kuniachia kila kitu.
Ah, anaondoka? Na anaondoka na kwenda wapi?
Cheusi, hii dunia sio kwa ajili ya watu dhaifu, bali ni ya watu wagumu na imara. Na watu imara na wagumu ni wale wanaojua kupambania nafasi zao. Hata kama italazimu watu wengine wafe, yuko tayari. Kikubwa tu atimize azima yake. Kwa sababu kwenye safari ya mafanikio, yeyote atakayekaa kwenye njia yako hautaki kuwa na huruma naye, kwa sababu huruma sio malezi. Kwa hiyo Yoyote atakayekaa kwenye njia yako unatakiwa umfanye kama kafara ili mambo yako yaende. Na ndio kitu ninachoenda kumfanyia Joa, na ni lazima nihakikishe nimemtoa kwenye uso wa dunia.
Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Abdul, ni picha gani ambayo unaonyesha mbele ya yule mtoto? Kwa nataka yule mtoto ajione bora kuliko mimi au? Na tena unamuonyesha mbele yangu. Yaani hata uwazi mimi nitajisikiaje? Abdul, kumbuka yule mtoto umemwokota tu na huna mahusiano naye yoyote. Kwa hiyo haya yote unayoyafanya ni kazi bure tu, na sio kama atakuja kuyakumbuka, kwa sababu wewe sio mzazi wake. Hivi unadhani yule akifanikiwa atakukumbuka wewe? Kwa nini kama uliamua kufungua kadi, si ungefungua kwa ajili ya mtoto wetu, ili baadaye tukipata mtoto anakuwa tayari tushamfungulia hata akaunti ya benki, kuliko kumfungulia mtu ambaye huna hata mahusiano naye. Yaani kiukweli imeniuma sana, kwa sababu najiona tu ni kama vile na force yani kuwa hapa na wala hata sithaminiwi. Na unajua kabisa sasa hivi mimi nimesimamishwa kazi na sina chanzo chochote kile ambacho cha kuniingizia mimi hela. Kwa nini hiyo kadi usingenipa mimi?
Hivi we Mchuchu una akili kweli wewe? Ina maana haya yote kujiliza michozi yote hiyo ni kwa ajili tu mimi kumpa Kasongo ile kadi au kuna kingine? Mbona mimi sioni shida kwenye hili?
Abdul, kwa ina maana wewe huoni kabisa hapo shida iko wapi? Na licha ya maelezo yote ambayo nimekupa, wewe unaona ni sawa tu.
Na ndio maana nimekuuliza kwa sababu mimi sioni tatizo ni nini hapo. Hivyo ndio maana nataka uniambie, je, tatizo ni nini? Maana sijakaa mimi kuna kitu nimekosea mwenyewe sijui. Hivyo nataka unielekeze nilichokosea hapo ni nini?
Shida ni kumfungulia wewe akaunti Kasongo wakati hatuna mahusiano naye yoyote yale, na muda wowote ule anaweza akatugeuka kwa sababu sisi hatuna undugu naye. Kwa hiyo ni bora unipe mimi au subiri mpaka utakapopata mtoto ili iwe kwa ajili ya mtoto wetu.
Mchuchu, nakuomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana. Kuanzia leo, hiyo tabia yako ya kumuita Kasongo sijui mtoto wa mtaani, sijui nilimuokota, sijui sina udugu naye, naomba ife kuanzia leo. Hivi wewe alikwambia mimi ninamsaidia Kasongo nikitegemea siku atakuja kunisaidia nani? Au alikwambia mimi ninategemea kupata malipo kwa Kasongo siku moja nani? Mimi nimemsaidia Kasongo kwa sababu ni mtoto niliona na uhitaji, hivyo nimemsaidia. Wala sitegemei kupata malipo wala chochote kutokea kwake. Kwa hiyo ikitokea amekuwa amenisaidia sawa, ikitokea amekuwa hajanisaidia sawa, ila sitegemei malipo yoyote kutoka kwake. Kwa hiyo naomba ukome kusema sijui mimi hata kuja kunisaidia sijui nini wala nini, sitaki kusikia. Na naomba ukome kuanzia leo kuongea maneno yako ya kipumbavu hayo. Puuzi wewe.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Hivi mnaweza kuniambia kwa nini mnagombana?
Mkuu, shida sio mimi. Shida ni huyu Ngosha. Anatumia kipawa chake vibaya na kuwaonea wengine. Na nikimwelekeza anakuwa mkali.
Wewe Ngosha, una matatizo gani?
Mkuu, mimi sio kwamba natumia kipawa changu vibaya, ila kuna vitu vingine inakulazimisha utumie nguvu za ziada, na ndo kama hili jambo lilivyokuwa. Mimi kuna binti nampenda, lakini huyo binti mimi hanipendi na amemchagua mtu mwingine kabisa, na huyo mtu ni mtu wa kawaida sana, hana kipawa chochote. Sasa nitakubali vipi kumpoteza mwanamke nayempenda kwa ajili ya mtu wa kawaida ambaye hana hata kipawa? Ndio ikabidi nitumie kipawa changu kumuumiza ili aniachie mwanamke wangu.
Na hivyo ndo ilivyokuwa, hakuna kitu chochote kibaya nilichokifanya.
Hivi wewe Ngosha, una akili kweli? Yaani unatumia kipawa chako kumuumiza mtu, alafu unasema hakuna kibaya ulichokifanya. Mtu mwenyewe hajakukosea chochote. Kisa ni mwanamke tu ambaye unayempenda amemchagua yeye. Sasa hapo kosa yake nini? Kwani upendo unalazimishwa? Kama mwanamke hakutaki si basi, kuna haja gani ya kumdhuru mwenzio kisa mwanamke? Alafu ulivyo mpumbavu, huoni hata aibu, unahadisia tu. Hivi tuongee mara ngapi? Hivi vipawa mmepewa kwa ajili ya kuwasaidia na sio kuwakandamiza wengine. Sisi sote ni binadamu na sote tupo sawa. Hiyo tofauti wetu ni baadhi tu ya baraka. Kuna vitu wewe umebarikiwa, mimi sina, na kuna vitu mimi nimebarikiwa, wewe hauna. Ila hiyo haimaanishi kuwa mimi ni bora kuliko wewe au wewe ni bora kuliko mimi. Ila tunatofautiana ili tutegemeane, kwa sababu kuna kitu wewe unacho mimi sina, mimi sina wewe unacho. Tunatakiwa tutegemeane, na sio utumie ulicho nacho kunikandamiza mimi au mimi nitumie nilicho nacho kukandamiza wewe. Kwa hiyo sitaki tena kusikia kesi kama hizi. Endapo nikisikia tena nitakupa adhabu kali Ngosha. Nadhani tumeelewana.
Sawa mkuu.
Haya, peaneni mikono. Na hivyo ndio unavyotaka. Katika uongozi wangu sitaki nione watu wanagombana, wanagombana wala kushindana. Kitu pekee ninachotaka nione watu mnaishi kwa upendo, kwa amani na kila mtu anapata haki yake. Na hiyo ndio maana halisi ya utawala bora.
Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwezio ananyanya. Sasa kwa nini tushishe?
Baba bwana. Kwa hiyo mzee Mbalamadi unaogopa kibuyu tu?
Hivyo una akili kweli? Unajua umenistua kiasi gani? Tangu lini umeanza matani na mimi? Unanifanya kama babu yako eh? Au kwa kuwa sijakupiga siku nyingi, unawashwa unatafuta sababu ili mimi nikupige?
Hapana baba. Nisamehe, ni utani tu. Na hata hivyo sikujua kama nitakushtua hivyo.
Hukujua kama utanistua? Yaani kidogo niwe kwa pressure, alafu unasema hukujua kama utanistua.
Baba, ina maana unaogopa hicho kibuyu namna hiyo? Mbona hicho kibuyu ni cha kawaida tu? Na hata shuleni sijapewa mimi peke yangu. Kuna wenzangu kibao wamepewa hivyo vibuyu na wameenda navyo nyumbani kwao. Sasa unachokiogopa hapo ni nini baba? Au hizo shanga ndio zinakutisha?
Shida sio shanga. Shida ni kile nilichokukuta unakifanya kwenye nyumba za watu. Yaani kwa jinsi ulikuwa unafanya, hata mimi babako nimeanza kukuogopa.
Sasa baba unaogopa nini? Wakati unaona kabisa nilikuwa nacheza pale.
Mbalamadi, shida sio kucheza, shida ni vile ambavyo ulikuwa unacheza. Yaani unadhani angetokea mtu yote akukute unafanya vile, unadhani wangekuamini? Si tungeonekana wachawi sisi? Tena naomba ukome kufanya ile michezo yako ya vile. Hiyo michezo yako ya maigizo ni bora ufanyie humu ndani. Sio unatoka na manguo yako yaeleweki unaenda kufanya kwenye nyumba za watu. Usije ukaniharibia sifa zangu mtaani hapa. Mtoto mshenzi kweli wewe.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako.
Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Dadangu, ulisema una mazungumzo na mimi, ni mazungumzo gani?
Kwanza samahani kwa usumbufu kakaangu. Na pia samahani kwa hichi ambacho nataka kukwambia. Huenda kikakushtua. Ila nakwambia kwa sababu nimeona wewe ni mjanja sana.
Ni jambo gani hilo unataka kuniambia?
Sio kitu cha ajabu sana na pia sio cha kawaida sana. Lakini imani yangu inaniambia wewe unaweza kufanya hivyo. Wewe unaonekana ni mtoto wa mjini na pia unaweza kufanya Mission Town. Kwa hiyo naamini kabisa hilo haliwezi kukushinda.
Dadangu, mbona unazunguka sana? Hebu nenda moja kwa moja kwenye point. Ni jambo gani hilo unataka kuniambia? Kama naweza nikwambie naweza, na kama siwezi nikwambie siwezi. Haina haja kuzunguka sana. Sote ni vijana na haina haja kuogopana. Wewe kuwa huru tu, niambie ni jambo gani.
Mimi nyumbani kuna mtoto naishi naye, ambaye huyo mtoto aliokotwa na mume wangu. Lakini huyo mtoto amekuwa tatizo kubwa sana kwenye ndoa yangu. Kwa sababu hasikii, ni jeuri, hana heshima, na kibaya zaidi, mume wangu anampenda sana yeye kuliko hata mimi. Na wakati mwingine amekuwa akinitukana matusi ya nguoni, na saa nyingine mpaka kutaka kunipiga. Na nimejaribu sana kumwambia mume wangu amrudishe alipomtoa, ila cha ajabu hataki hata kusikia. Na mara zote amekuwa upande wa huyo mtoto, kitu kinachofanya huyo mtoto anapata jeuri na kuamua kushindana na mimi. Na kwa kuwa nimejaribu kutumia njia za kistaarabu nimeshindwa, sasa nataka nijaribu kumtoa kwa nguvu. Na kwa kuwa nimetumia njia ya kistaarabu nimeshindwa, sasa nataka nitumie njia ngumu kidogo. Na ndio maana nimekutafuta wewe, kwa sababu naona unaweza kunisaidia kwenye hili. Yaani kiufupi, mimi nataka kumuua yule mtoto.
Kumuua?
Ndiyo, nataka kumuua. Na njia nzuri ambayo nimeona inafaa kumuua yule mtoto ni kumgonga na usafiri, kwa sababu itaonekana amepata ajali. Kwa hiyo mimi sitahisiwa wala sitahusika na chochote. Maana nikisema nitumie sumu au kitu chengine, mume wangu anaweza kahisi ni mimi, kwa sababu anajua kabisa mimi simpendi yule mtoto. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ambayo naona inafaa. Naomba unisaidie sana kakaangu, na nitakulipa hela nzuri sana ukilifanikisha hili.
Hapana dadangu, kwa maisha yangu sijawahi kabisa kuua mtu. Kwa sidhani kama nitaweza. Tafuta mtu mwingine.
Kakaangu, mimi naamini 100% kuwa unaweza. Na ndio maana katika watu wote kijiweni kwenu nimekupointi wewe, kwa sababu nimeona wewe ni mjanja na unaweza. Hebu usiniangushe kakaangu. Bora hata ingekuwa kumchoma kisu au kumnyonga, hapo kweli ingekuwa ngumu. Lakini kumgonga tu na bajaji alafu ukakimbia, hiyo nayo shida kakaangu. Amna bwana kakaangu, usiwe hivyo. Mimi nakuahidi nitakupa 1,000,000 ukilifanikisha hili.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Mabwana, samahani mara moja. Mara moja. Salamu alaykum mabwana.
Wa alaikum salam.
Najua tufahamiani. Na huyu naye hapa ni mama yangu na ana madudu kichwani. Yaani ana majini, na majini yake yana tabia ya kuona vitu, hasa kwa watu wenye matatizo au changamoto fulani. Wakati mnatokea kule, majini yake yalipanda, na kuna vitu aliniambia kuhusu nyinyi. Ameniambia kwenu mpo wanne, na kwa bahati mbaya wazazi wenu wameshafariki na mmeachiwa nyumba ya urithi ambayo mnaishi nyinyi na dada zenu wawili. Na nyinyi wawili ilikuwa mna mpango mzuri sana Wa kuwatoa kimaisha. Lakini huo mpango ulifeli kutokana na mazindiko yaliyozindikwa kwenye nyumba yenu. Hayo mazindiko yamefanywa na wale dada zenu wawili, na lengo lao ile nyumba isiuzike. Na ndio maana mkitaka kuuza natokea matatizo, mnashindwa. Muda mwingine mnataka kuuza natokea tapeli na dhulumu. Yote ili mradi changamoto na nyumba isiuzike. Lakini kwa vile siwafahamu, yabidi niwaulize. Vipi aliyosema kitu wa mama ni ya kweli?
Ndio. Kila alichosema ni kweli kabisa.
Sasa ni kipi kifanyike ili tutoe ile zindiko?
Kwa mujibu wa Kiti, ameniambia kuwa kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kwenda pale nyumbani kwenu na kutoa hilo zindiko. Na njia ya pili, ipatikane hati ya nyumba ili tutoe hilo zindiko. Tukisema tuende pale itakuwa ni vigumu kwa sababu dada zenu watatuzuia. Kwa hiyo njia rahisi, tupate hati ya nyumba ili tuweze kutoa hilo zindiko.
Na tutaamini vipi kama ni wa kweli? Je, kama ni matapeli nye?
Matapeli? Ina maana maelezo yetu hamjatuamini? Sasa tumejuaje vitu vyote na watu wafahamu? Sisi tulitaka kuwasaidia tu, na tutaki chochote kutoka kwenu. Ila kama hamtuamini mnaweza mkaenda.
Semendo. Hao wanaonekana ni wa kweli kabisa. Wao ni walichoongea chote hapa kipo kwenye familia yetu yote. Sasa hapa wamekosea wapi? Hapo sahihi hao.
Chingi, unakumbuka vizuri kipindi cha nyuma tulitaka tuipoteze nyumba yetu kwa mambo ya kijinga kama haya. Yaani watu hatuwajui, hatuwafahamu, tuwapatie hati. Sawa, mkitaka tuwaamini, mwambie mama yako avue hijabu tumuone uso wake. Ndio mwambie avue.
Mabwana, kama mmeshindwa kutuamini, ondokeni. Ila mamangu hawezi kufunua uso wake kwa sababu ni mtu anajistiri.
Hebu Semendo, acha ujinga bwana. Unajua huu msaada bure huu. Oa, haujirudii huu.
Chingi, hebu kwanza nimegaili. Hebu tuondoke. Tuondoke bwana.
Ona sasa, nimekosa tena kwa mara ya pili.
Chingi, nimehisi kitu. Yule mtu alovaa nikabu ni Simon Wambura huyu.
Simon Wambura? Mbona kama kweli?
Ni yeye.
Naomba uende kanunulie maji nje mara moja.